Shindano la Qurani limelazimika kusimama kwa muda baada ya kijana aliyejitambulisha kwa jina la Omari Rajabu, mkazi wa Ujiji Kigoma, kuruka ukuta na kuiba betri iliyotumika kwenye jenereta katika ukumbi wa Kigoma Social Hall lilipokuwa linafanyika shindano hilo. Walinzi wa kampuni ya ulinzi ya Kiwango Security wanaolinda eneo hilo wamefanikiwa kumkamata kijana huyo, lakini kabla ya betri hilo iliyoibwa kurejeshwa, imewalazimu waandaji wa shindano hilo kuchomoa betri nyingine kwenye gari kwa ajili ya kuwasha jenereta ili shughuli hiyo ya kidini iweze kuendelea baada ya umeme kukatika na kusababisha vifaa vya sauti ukumbini hapo kutotoa sauti. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa jina naitwa Honorata Kiza Kasongo, ni mfanyakazi wa Kiwango Security. Ni mimi ni mlinzi wa hapa Kigoma Shoshori. Ndio sisi tumefanikiwa kumkamata huyu mwizi akiwa ameiba betri kwenye jenereta ambayo linalotumika hapa kwenye ukumbi. Kuna mkubwa wetu alikuwa anatoka huko nyuma, ndio alimkuta analuka ukuta, ndio akawa amemwambia simama, baadaye anakimbia akawa amepiga simu huku, jamani kuna mwizi, ndo wakawa wamekimbia mtu wa usafi na mfanyakazi mwenzangu, ndio akabahatika kumkamata.
Mimi naitwa Amos Shinga Mikaeli, ni msimamizi wa kampuni ya Kiwango Security Guard kama mkaguzi. Kwa hiyo tunakuwa tukipambana na watu kama hawa kwenye shughuli zetu mbalimbali za ulinzi. Kwa mara kwa mara sana wanatusumbua, wanaingia kwenye majumba, wanaingia kwenye maofisi ya watu. Kwa hiyo inakuwa sasa, kwani juzi tumekamata mwingine hapo Western pale, na hivyo hivyo tukamweka ndani, walikuwa wanatusumbua sumbua sana. Kwa hiyo kazi kama hiyo lazima nyingi sana tunashirikiana na jeshi la polisi. Na kama sasa tumeshamkamata lazima tutume tuwapige hapo jeshi la polisi waje wamchukue wampeleke ndani, tuwachukue hatua za kisheria kwenda mahakamani.
Sema kweli mimi nilikuwa sina kitu. Yaani nilikuwa sina kitu, bakuwa sina kitu.
Sauti.
Nikasema ngoja ninangu hivi mjini. Ndio kama nimekuja nimepitia hivi nyuma, nika nimeingilia hapo nyuma, ingilia hapo nyuma. Nikasema ngoja niende hivi, bwana napata hata mavyuma. Ndio nika nimekuja huku, nilipokuja huku nika nimeangalia angalia mazingira hayo, nika nimepanda huo mti huo. Kwa kupanda huo mti, sasa ndo naangalia hivi chini naona ile betri. Ndio ikabidi nika nimeshuka, nika nimelichukua. Kipindi natoka ndio ile faza akamenikimbiza, akaniambia simama, ndio nika nimekimbia. Ba kukimbia ndio jamaa kama nikamata. Akamenikimbiza kama nikamata, kunikamata ndio tumekuja huku ndio akaniadhibu hapa.
Wewe umekuja kwa njia ya kuiba.
Nilikuwa nimeiba faza. Yaani kiufupi faza, mimi nakwambia ukweli, sio kawaida yangu, yaani kwamba yaani tuseme nilikuwa natafuta hiyo hela faza, yaani nilikuwa natafuta hela sina kitu, ndo kama hivyo nikaja kuiba faza. Mimi nilitoka jela kutokana nilikuwa dalali wa simu, kuna simu nilikuwa dalali ndio nimeenda tukaiuza, sasa simu ikakamatwa. Kama wakati tumefungwa, maana tulikutwa sisi na mali ya wizi. Hapana, nitoka nimetoka mimi nilikuwa sijawahi kwenda kuiba.
Umetoka mna muda gani toka umetoka jela?
Na wiki 3.
Wiki 3.
Umekaa miaka mingapi jela?
Miaka 5.
Ulifungwa miaka mingapi?
Miaka 5.
Miaka 5. Kwa hiyo kule imeshakuwa ni sehemu yako ya kuishi.
Hapana faza, sio kama ni sehemu yangu.
Wazazi wako wako wapi?
Ni Ujiji hapa.
Babako yupo? Na mamako yupo? Namba zao za simu nazo?
Namba ya simu ya faza sina. Abi mkubwa nimeisahau namba za mwisho. Faza ni tamaa zangu tu faza, kama hivyo kusema kwamba ngoja nipande niangalie humu nitapata nini, ndio nika nimepanda. Kutokana nimekosea, mwaise hivyo niadhibu. Nilikuwa naomba nisamehe faza. Mwaise hivyo niadhibu, nilikuwa naomba nisamehe.
Mimi naitwa Anthony Rafael Buliba. Kwa kweli mimi wizi nauchukia kwa sababu hata jana juzi tu kati hapa walikuja kwangu wakamkuta mtoto mdogo mdogo, wakamwambia tuonyeshe funguo anapoacha mama yako. Lakini bahati nzuri kulikuwa na mtoto mwingine yuko pale anacheza, akaambia usimuonyeshe, na bahati nzuri mtoto naye alikuwa hajui mahali funguo ziko wapi. Matokeo yake baadaye mtu mmoja akaenda akamwambia mke wangu yuko kwenye biashara, akamwambia na nyumbani kwako nataka kuibiwa, kuna watu wameenda, vijana watatu wamekwenda pale nyumbani kwako. Wakanamuuliza mtoto aonyeshe funguo alipoweka.
Ikawa mama yake na yule mtoto akaja kuangalia. Kufika akakuta nyumba ni salama na wale wezi wameshaondoka, na hatimaye kwa hali hiyo nikimkamata mwizi kwanza, kama ningemkamata mimi naona ningekuwa nishaua kwa hasira nilionayo hawa wezi hawa.